Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi cha Kijiweni Leo, ambapo leo tunaenda kuangazia mada inayosema ajenda ya haki sawa ya kijinsia kati ya mwanaume na mwanamke, je, inatekelezeka? Uko nami mtangazaji wako Nazi Kimbonea, lakini pia nipo na mgeni Mr. Damaro, Emmanuel Damaro, lakini pia nipo na wachangia mada wanafunzi kutoka vitivo mbalimbali hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Nikukaribishe tu uambatane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na moja kwa moja nizungumze na wewe Mr. Damaro.
Ndio.
Je, ajenda ya haki sawa za kijinsia kati ya mwanaume na mwanamke, je, inatekelezeka?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa hii. Kwanza niende moja kwa moja kwenye swali lako. Kwa sehemu inatekelezeka, lakini kwa sehemu nyingine haitekelezeki. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia jamii yetu ya Tanzania au Afrika kwa ujumla, unaweza kuona kabisa kwenye maeneo kadha wa kadha kuna tofauti ya kile ambacho tunakitegemea kukiona. Ukiangalia bungeni kwa mfano, idadi ya wabunge walioko bungeni kati ya wanaume na wanawake, wanaume ni wengi kuliko wanawake. Ukienda kwenye nafasi ya wakuu wa mikoa kwa mfano, mawaziri, unaona kabisa wanaume ni wengi kuliko wanawake. Ukienda wakuu wa wilaya na ukienda chini kabisa kwenye grassroots, kwenye uongozi wa nchi yetu, unaweza kuona kabisa bado kuna idadi kubwa ya wanaume kulinganisha na wanawake. Ukienda kwenye idara mbalimbali, kwenye ajira, kwenye taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi, bado unakuta idadi ya wanaume ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa muhtasari niseme tu kwamba sheria ipo, lakini utekelezaji wake bado una changamoto nyingi, kwa sababu jamii zetu za Kiafrika na Tanzania kwa ujumla tumekuwa na mfumo dume kwa miaka mingi sana, na hiyo ndio changamoto kubwa inayotukabili, na huu umekuwa ni mfupa mgumu kwa serikali ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, serikali ya pili ya Mwinyi, serikali ya tatu ya Mkapa, ya Kikwete na ya Magufuli. Bado ni changamoto kubwa sana. Kikwete alijitahidi sana, aliweka wanawake wengi kwenye nafasi nyingi, lakini Magufuli amekuja amepunguza kidogo, na hii ni changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo.
Na je, labda umebezi katika swala zima la uongozi zaidi. Je, katika nyanja zingine unafikiri kwamba inatekelezeka?
Kwenye hali nyingine, kwa mfano ipi labda?
Unaweza ukazungumzia habari ya elimu na yani katika nyanja zote za kijamii inatekelezeka?
Ya, bado inatekelezeka kwa sehemu, lakini sina statistics kuleta data hapa niseme kwamba ni kwa asilimia ngapi, lakini kwa sehemu ndogo inatekelezeka. Kwa mfano kwenye taasisi, kwenye ajira bado unakuta wanawake wapo wameajiriwa, lakini bado ni wachache ukilinganisha na wanaume. Kwa hiyo inatekelezeka kisiasa zaidi, lakini kihalisia bado ni changamoto ukilinganisha na nchi kama Rwanda. Rwanda wenzetu wanajitahidi sana, wanataka kwenda kwenye asilimia 50 kufikia nafikiri miaka ya hivi karibuni, tofauti na sisi. Sisi tulianza vizuri, lakini bado tunapiga mark time, tuko hapo hapo, bado kuna changamoto kubwa. Hata hapa chuoni kwenyewe ukiangalia walimu ambao ni wanawake bado ni wachache ukilinganisha na wanaume. Kwa hiyo bado ni changamoto kubwa sana, na huu ni mfano mdogo tu ambao nimeutoa. Ukienda kwenye nyanja mbalimbali bado changamoto ni kubwa sana.
Naam.
Yeah.
Nashukuru sana. Labda nije kwenu sasa kwamba je, mnafikiri hii inatekelezeka? Haki sawa kati ya mwanaume na mwanamke. Mnafikiri inatekelezeka? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Diana, natokea kitengo cha FAS. Hii haki sawa hazitekelezeki kwa asilimia kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Ukija kwa mfano kwenye swala la umiliki wa mali, kwenye uchumi kwa ujumla, mwanamke amewekwa ni kama chombo fulani. Mwanamke hapewi ile nafasi ya kumiliki, na kuna sheria ambazo zimetungwa zipo, lakini kwenye utekelezaji wa zile sheria imekuwa ni ngumu. Kwa mfano kwenye swala la umiliki wanasema hivi, binadamu yoyote ana haki sawa ya kumiliki mali sawa sawa na binadamu mwingine. Lakini tukija kwa mfano sisi kwenye jamii zetu za Kihehe unasema mwanamke anamiliki nini? Kwa nini mwanamke amiliki? Umeona kwamba unasema mwanamke yani yeye ni chombo tu, anatumika kama chombo tu kwenye familia. Hapewi ile thamani halisi alionayo kama mama, tukijua kwamba naye ni mzalishaji kama alivyo mwanaume. Kwa hiyo unakuta kuna vitu labda kwenye umiliki, tukizungumzia swala zima la umiliki, kwa sababu hiyo ni sehemu kubwa ambayo inatufanya sisi kama wanawake tutoke kiuchumi. Na tukiweza kutoka kiuchumi, tunakuja kwenye lile swala la Mila na desturi ambazo zinatukandamiza, tutakuwa na power ile ya sisi kujikwamua kule. Kwa hiyo tunashindwa wakati mwingine kwa sababu ya mila na desturi potofu ambazo zipo zinatukandamiza.
Nimeona mkono tena hapa, karibu.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Mgema Tito, natokea kitivo cha sheria. Mimi kwa binafsi niseme kwamba hii sera ya haki sawa kati ya mwanamke na mwanaume inatekelezeka, kwa sababu ukiangalia hata sheria zetu ziko wazi. Ukiangalia hata kwenye mambo ya kisiasa, ibara ya 66 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya pili ya mwaka 77 imeweka viti maalum, na ukiangalia hata Mheshimiwa Rais ambaye alipewa mamlaka ya kuweza kuitekeleza, na yeye anaitekeleza. Ukiangalia bunge letu lina watu wa viti maalum, yani watu ambao hawajapigiwa kura pase kwenye majimbo yao. Lakini angalia kwenye swala la umiliki wa mali kati ya mwanamke na mwanaume, katiba iko wazi. Ukiangalia ibara ya 24 inatupa haki wote, wa kike wa kiume, kumiliki mali. Lakini hata sheria za ardhi ziko wazi, mwanamke ana haki ya kumiliki mali. Tunao akina mama wanamiliki maheka, tunao akina mama wanamiliki magari, tunao akina mama wanamiliki maofisi, kwa sababu tunatekeleza sera ya haki sawa kati ya mwanamke na mwanaume.
Nashukuru sana. Nione mkono mmoja kisha nitarudi kwa Mr. Damalo. Karibu.
Nashukuru, naitwa Meshak Makuna, natoka kitivo cha Fabic. Mimi naweza nikasema inatekelezeka kwa asilimia chache. Mwenzetu kasema pale inatekelezeka kisheria, lakini kiuhalisia haitekelezeki.
Mm. Mm.
Tukiangalia sera ya Jumuiya ya Nchi za Afrika Kusini SADC, Tanzania ikiwa ni mwanachama, na tunafahamu pia rais wetu ni mwenyekiti.
Mm. Mm.
Wenyewe wana malengo yao, ifikapo mwaka 2030 iwe imetekelezeka kwa asilimia 50. Sasa je, swali la kujiuliza ni kwamba je, ikitekelezeka labda katika nyanja mbalimbali, labda kiuongozi, kisera labda, je, inatekelezeka katika nyanja nyingine zote? Kiuhalisia ni hapana. Watakuwepo wabunge labda 50 kwa 50, lakini kuna sehemu nyingine hatutafikia lengo lile. Kwa hiyo inatekelezeka, lakini kwa asilimia chache sana.
Naam, asante sana. Nirudi kwako Mr. Damalo.
Mm.
Unafikiri kwamba haki sawa kati ya mwanaume na mwanamke kufikia ile pointi ya 50 kwa 50, je, inaweza kufikia?
Mm. Inaweza kufikia kama kutakuwa kuna kitu kinaitwa political will, utashi wa kisiasa, kama itakuwepo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kama jamii kwa ujumla itaamua sasa usawa uwepo. Lakini changamoto inakuja, shida ipo kwa jamii, kwa wananchi mmoja mmoja, kutokana na tamaduni zetu tulizonazo. Mada hiyo ukiipeleka kwa watu kama Wakurya kule Musoma, hebu unafikiri itakuwaje? Ni mziki mnene, ni issue nzito, hawatakuelewa. Kwa hiyo tunahitaji kuelimisha jamii zetu waelewe kwanza kabla hatujaanza kutekeleza kisheria. Kuandika kwenye sheria ni jambo moja na kutekeleza jambo jingine.
Na labda kama kujiendelea zaidi, labda ni kuulize swali kwamba ukisema haki sawa, jamii inategemea nini kati ya mwanaume na mwanamke? Inategemea kuona nini ili aseme hii ni haki sawa?
Jamii inategemea kuona uwakilishi na namna ambavyo tunaheshimu jinsia zote mbili katika usawa, ndio ambacho tunategemea kukiona. Lakini hicho sivyo kilivyo, kwa sababu ya namna ambavyo tumekuwa katika tamaduni zetu tangu kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo ni swala la kuelimisha jamii ili ielewe, ili tufikie katika hiyo mentality ya kuelewa kwamba mwanamke ana haki sawa na mwanaume. Lakini hii itachukua miaka au miongo kadhaa ili tufikie huko. Bado, kwa sababu mheshimiwa pale wa sheria amesema kwamba okay, katiba inasema hivi, sheria ya ardhi inasema hivi, sawa, nakubaliana naye, lakini utekelezaji wake bado ni changamoto kubwa sana. Kumchagua mbunge kuwa viti maalum, kwa nini asiende kucompete? Ndio iwe haki sawa. Kwa nini tumteue mwanamke ndo akawe mbunge wa viti maalum? Kwa nini tusiwateue wanaume pia viti maalum? Of course rais ana viti 10, ana nafasi 10 za wanaume, nakubaliana, lakini wanawake na wenyewe wapewe, wawezeshwe ili na wenyewe wapambane, wasionekane kama vile wanakuwa favored hivi. Yeah, hiyo ndio response yangu kwa swali.
Na nashukuru, nimeona mkono pale, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Saidi Msuya kutoka kituo cha Fabic. Kwa upande wangu mimi haitekelezeki. Kwa hiyo katika mfumo wa nchi ningetegemea labda rais angekuwa labda waziri anakuwa mwanaume, naibu waziri anakuwa mwanamke, lakini jambo halipo. Asilimia kubwa ya uongozi wa nchi yetu wanaume ni wengi, ni asilimia kubwa. Kuja kwenye mikoa kwa wilaya, ukiangalia asilimia kubwa wanaume ni wengi.
Inatokana na nini? Inatokana na tamaduni zetu sisi. Ukiangalia kwa mfano Wachaga, Mchaga mwanamke haruhusiwi kumiliki mali yoyote. Hiyo ipo. Yaani ipo hivyo Wachaga. Kwa hiyo huwezi kwa akiambiwa mali hairuhusiwi, kwa hiyo tayari umemnyima mwanamke haki. Naye ana haki kumiliki mali ya babake, ni haruhusiwi kumiliki. Hana, anasema kwamba yeye ukimpa mali ni kwamba ataipeleka ukweni, yaani atapeleka wengine, mali haiendelei. Sasa unamnyima mwanamke haki, naye ana haki ya kumiliki, naye ana uwezo wa kuhandle vitu, lakini inashindikana kwa sababu tamaduni zetu. Tena upande wa pili kwenye swala la dini, Wakristo baadhi ya madhehebu tuna, ukiangalia Roman level ya chini ni masista, hakuna level ya juu, hakuna padri mwanamke, hakuna. Yote inamnyima mwanamke haki, anaweza naye kuongoza. Biblia imeandika mwanamke kwa Esther.
Wow.
Esther alikuwa ni mwanamke ambaye aliweza kuwasaidia wana wa Israeli, lakini hivi vitu hatuvifuati, tunafuata kutokana na interest zetu sisi kwamba mwanamke hawezi kuongoza.
Wow. Mm.
Waislamu mwanamke haruhusiwi kuongea chochote. Kwenye kikao cha wanaume mwanamke haruhusiwi kuongea.
Mm.
Dini inazungumza. Leo dini imezungumza, mimi nashika dini. Siwezi kumpa mwanamke kibali cha kuongea. Huwezi kumpa kwa sababu amezuiliwa kuongea. Kwa hiyo haitekelezeki. Ni sheria zimeandikwa. Sheria inaandikwa kwa maneno tu, lakini haitekelezeki. Utekelezaji ni mgumu sana kuliko kuongea.
Na nashukuru sana. Na moja kwa moja nirudi sasa kwako Mr. Damara.
Ndio.
Mila na desturi zimekuwa kikwazo katika kutekeleza 50 kwa 50.
Ndio.
Je, ni nini sasa kitembee katika hizo mila na desturi ili kurudi sasa katika sera?
Unamaanisha tu kwenye mstari. Tutoke kwenye tamaduni tuende kwenye okay.
Kwenye tamaduni. Ya maana tamaduni zinaonekana kukandamiza.
Hakuna namna nyingine zaidi ya kuelimisha jamii zetu. Hakuna, kwa sababu tukitumia nguvu, tukitumia polisi hatutafanikiwa. Jamii zetu katika ngazi ya vijiji, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mikoa, television tulizo nazo, magazeti, tuzidi kuelimisha jamii umuhimu wa haki sawa kwa jamii zetu na kuweka jinsia zote katika usawa. Baada ya jamii kuelimika, hasa jamii ambazo zinaonekana zinaweka wanawake katika daraja la pili zaidi, kama makabila ya ukanda wa Musoma kule mkoa wa Mara na makabila ya Mwanza kanda ya Ziwa na kadhalika kwa ujumla wake. Baada ya kuelimika ndio tutaweza sasa kurudi kwenye sera. Lakini tusipoelimisha jamii zetu, hata tutunge sera nzuri kiasi gani, tukazitungia Marekani, tutoe na mahela mengi, hatutakaa tutafanikiwa, kwa sababu jamii za Kiafrika hizi, dada yangu mtangazaji, ni ngumu sana kuwaendea kwa haraka. Kwa hiyo ni jambo la taratibu kuelimisha, wafike mahali waelewe, ndipo sera zitatekelezeka. Lakini hivi hivi bado itakuwa ni ngumu. Lakini niseme tu kwamba lazima tukubali kwamba mwanaume, hata ukisoma kwa Biblia hata Qur'ani, mwanaume ni kichwa na mwanamke anakuwa chini yake. Lakini kule Biblia kusema, vitabu vitakatifu kusema hivyo, isiwe ndio kigezo cha kumkandamiza mwanamke. Hapana, isiwe hivyo. Kila mtu apewe majukumu yake ayatekeleze na heshima ibaki pale pale.
Kwamba tunaposema haki sawa sasa 50 kwa 50 kati ya mwanaume na mwanamke. Je, ni nini kifanyike na wajibu gani mwanaume ufanye na wajibu gani mwanamke aufanye ili tufikie katika haki sawa na isionekane kwamba kuna mmoja ameshindwa na mwingine yuko juu zaidi na mwingine yuko chini zaidi? Kwa dakika moja moja.
Asante. Labda mimi mchango wangu sasa kuhusu sera hiyo ili itekelezeke. Kwa sababu tumekuwa katika kufundishwa na kuaminishwa kwamba mwanaume yuko juu kuanzia kwenye mafundisho ya Biblia mpaka kwenye mafundisho ya kawaida mpaka haya tunayoyapata katika institution mbalimbali. Ingekuwa ni vizuri sasa tukatengua hayo mafundisho kwa mtindo huo, kwa sababu huwezi tu ukatoka hapa sasa hivi kule kwetu Musoma ukaenda ukamwambia Mjita eti Mura kapike, ndugu yangu utapigwa siku hiyo, yani kwa kweli utakuwa mboga. Kwa hiyo sasa ili hayo mambo yaende vizuri, lazima tuanzie kule kule kwenye mafundisho kwamba jamani, ni kweli mwanaume ni kichwa, lakini mwanamke na yeye yupo. Usimlazimishe kwamba haki sawa 50 kwa 50, kwetu utapigwa kabisa. Na kama umeolewa, ndoa itaahirishwa. Mwanaume ataenda atasema kwenu kwamba jamani, binti mliyenipa hana nidhamu, hanisikilizi. Kumbe wewe ulikuwa unamwambia kwamba baba nisikilize, mimi nilikuwa nasema hivi. Kwa hiyo tuanzie kule kule kwenye mafundisho ambayo yataenda generation up to generation, viandikwe vitabu kwamba pamoja na kuwa mwanaume ni kichwa, mwanaume yupo. Na tukumbuke kwamba kuna ndoa zingine ambazo mimi nimekaa sana kwa watu wengi wengi wengi. Kuna ndoa zingine zinayumba sio kwa sababu mwanaume hajielewi, kwa sababu mama hayuko vizuri. Kwa hiyo mama anapokuwa hayuko vizuri, Baba anapoteza mwelekeo na watoto wanapoteza mwelekeo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona sasa? Kwa hiyo hichi kitu ili kitoke kikae sawa, kwanza lazima tuwaaminishe tena wanaume kwamba pamoja na zile kazi zote ambazo tumesema ni majukumu ya wanawake, majukumu ya wanawake, lakini kumbuka Mungu alikuumba wewe akakupa nguvu wewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kazi zote za duniani ni zako. Sisi ni masekretari. Unatakiwa umtreat secretary namna hii. Kwa hiyo hayo mafundisho yakiwa yanaenda taratibu taratibu, watu wataanza kuamini kumbe mwanamke naye yumo bwana. Kumbe unaweza ukaacha kufanya hiki alafu mtoto wa kike akaingia kati akakifanya kikaenda vizuri. Lakini ukienda tu kwetu, mimi nawapa kabisa onyo, unapigwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nataka kusema kwamba hapo ni lazima kila mmoja atambue majukumu yake. Yaani hata kama tutasema bado tunataka ile 50-50, lazima utambue majukumu yako. Mimi nitarudi tena kwenye Biblia. Mungu alisema hivi, mwanaume utakula kwa jasho na mwanamke utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Ina maana hapo kuna majukumu tofauti.
Mm.
Sasa tunapokuja katika mfumo wa kazi, mwanaume anapofanya kazi, mwanamke kazi yake ni kumsaidia mwenzake. Haimaanishi kwamba kwa sababu wewe unalima na mimi nitalima, ila wewe utalima mimi nitapika. Ina maana kwamba kuna mgawanyiko wa kazi. Sasa ili kila mmoja aone kwamba amepewa kazi, amepewa haki yake sawa, ni kwa sababu umeruhusiwa, umepewa ile nafasi ya kufanya kwa sehemu yako. Hapo ndipo majukumu yanapokuja na kuleta ule usawa kamili. Lakini sasa tukizingatia kitu kimoja, bado nitarudi tena pale kwamba kila mmoja mmoja, Wakristo wanasema kuongoka, kubadilika, ukubali kwamba je, nipo tayari kujifunza katika hili? Mke wangu anaweza kufanya hivi, mke wangu ni kichwa. Shida inakuja kama umeoa mwanamke ambaye sio kichwa, huwezi kumshirikisha katika majukumu hata ya nyumbani tu, hata kufanya mgawanyiko wa ile pesa.
Mm.
Ndio maana mwanamume mwingine atatolea pesa wapi? Chooni. Lakini kama anaamini mke wake kichwani yuko vizuri, mke wangu pesa hii hapa tuifanyie nini?
Mm.
Ina maana kwamba mwanamke mwenye busara na hekima ana uwezo wa kufanya mabadiliko, na kama atafanya heshima nyumbani, mtoto atajifunza kupitia pale, na hapo ndipo usawa unapoanzia kuwepo.
Mm.
Naam.
Mm. Mm.
Nashukuru dada. Sasa nirudi kwako Mr. Damalo.
Mm.
Sasa nini kifanyike ili mwanamke na mwanaume wacheze katika wajibu wao na kusionekane kama kuna mtu mmoja yuko juu na mwingine yuko chini?
Asante. Mimi niseme tu mambo machache kwa kumalizia. Kila jinsia itambue wajibu wake, hapo tutafika. Na tutatambuaje wajibu? Kwa kupata elimu sahihi, ili hiyo elimu ibadilishe mitazamo yetu, au wazungu wasema ibadilishe mindset zetu, ili twende huko ambako tunataka kwenda katika usawa katika jinsia. Asante.
Na nashukuru sana Mr. Damalo.
Asante.
Na mtazamaji wa UoI TV, nikushukuru sana kwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nazi Kimbonea, lakini pia nilikuwa na Emmanuel Damalo, mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Iringa, na nilikuwa na wachangia mada wanafunzi kutoka vitivo mbalimbali hapa Chuo Kikuu cha Iringa.
Damaro.
Nikushukuru sana kwa pamoja nami katika kipindi cha Kijiweni Leo, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, jina ni UoI TV, lakini pia katika YouTube channel yetu usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa. Nashukuru sana.
Asante dada, asante sana. Yeah, asanteni.
Asante sana.
Asante sana. Thank you very much. Mwanasheria, safi sana. Safi sana. Dada, tutapigwa. Asante jana, nashukuru sana. Wow.